Karibu sana dada yangu.
Asante.
Kwa kweli nimefurahi sana kuona umekubali ombi langu la kuja mjini sasa.
Nimefurahi hata mimi kufika hapa. Ila kuna joto sana.
Joto kawaida, kwa sababu Dar es Salaam bila joto sio Dar es Salaam hiyo, utakuwa hujafika bado uko Chalinze.
Shaza vituko vyako.
Zote Dar es Salaam raha yake ni joto. Bana, hapa ndipo napoishi kama unavyoona. Ninaishi upande huo hapo, chumba hicho hapo na jiko ile pale. Tuna share choo kiko kule. Lakini hapa kuna mtu kahama juzi. Hapa napo kuna mdada ambaye yupo huku anafanya kazi zake za saluni, sasa hivi yuko saluni.
Kwa hiyo mko wawili.
Yani kwa sasa tuko wawili kwa sababu mwanzo huyu hapo tayari amehama. Mwanzo tulikuwa watatu kabisa. Unajua toka nitoke kijijini siwezi kuficha, sina furaha kabisa. Dhamira yangu ilikuwa siku moja tuwe tunatoka watu wawili humo ndani, lakini ndio sijafanikiwa.
Sikiza nikwambie Lukamba. Kwanza na jinsi ulivyokuwa hivyo umenyongea, umekuwa mdhaifu, hata nuru usoni imepotea. Kiukweli mwenyewe sipendi kukuona ukiwa hivyo. Lakini mimi naamini kwenye maisha ukiona kuna kitu ulikuwa umekipanga halafu kimeenda tofauti, basi naamini Mungu anakuwa na kusudi lake. Mimi naamini utakuja, yani kitu kizuri kikipotea basi kinakuja kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini utapata mwanamke mzuri ambaye atakupenda, atakuwa mwaminifu na utasahau kama ulishawahi kumpenda mwanamke anaitwa Olana, yaani utamsahau kabisa.
Nakusikiliza dada, sijawahi kupinga kabisa. Kikubwa nashukuru kwa sababu naendelea na shughuli zangu. Hayo mengine Mungu akijalia inshallah. Siku zote wanasema maneno ya mkubwa yanaumba.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini amini ninachokwambia.
Asante sana.
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, sipendi kukuona ukiwa hivyo, yaani mnyonge mnyonge. Wewe vuta subira tu na usahau kila kitu na maisha yaendelee mbele.
Kwa kipindi hiki ambacho umekuja sasa, utakuwa unalala huku, namsubiri dada akirudi atanipa funguo, atakuwa anakuachia funguo moja. Kwa sababu yani ni kwamba wewe utakuwa unalala huku. Nilishamwambia kabla hujaja kwamba nina dada yangu anakuja mjini. Kwa hiyo si unajua nina chumba kimoja, naomba mlale wote kwa kipindi hiki. Kwa hiyo alishanikubalia, ni dada mmoja hana matatizo. Kwa hiyo utakuwa naye.
Nitakuwa nimekupa mzigo mkubwa sana.
Hapana, hapana, mjini ndivyo tunavyoishi. Kwa sababu hata yeye akipata mgeni wa kiume anaweza anakuja kulala kule kwangu.
Lakini sitakaa sana, maana nitafanyaje? Nitalala huko, nitakuwa nalala huko mpaka lini tena? Huwezi jua mwenyewe, sijua tena mjini hapa wasichana.
Na mimi nikikaa vizuri, kama mambo yakaa vizuri, nakuchukulia chumba. Nakuchukulia chumba. Nataka ukae hapo, fanye mambo yako mjini.
Hebu wakati nataka mimi nirudi kijijini kabisa, nishakuona mambo yako wewe.
Kule tutaenda kulima tu dada.
Jamani, pole sana. Najua utakuwa umechoka. Umechoka sana. Sete, umechoka. Na ndio maana mimi nilikuacha upumzike. Nafikiri umepumzika, na hata sasa unashangaa uko wapi? Wewe nikwambie mimi.
Yaani kwa kweli mjini watu wanajua kubadilika. Yaani sasa hivi mimi mwenyewe najiona kabisa niko tofauti.
Haya. Sasa mjini kupendeza shoga yangu. Umeona kama mimi hivi na lazima upendeze yani. Yaani tofauti na ulivyokuja ulikuwa ovyo shoga yangu. Hebu mtengeneze apendeze huyo.
Jamani.
Yaani nywele sasa hizi kongo shoga. Yaani
Kwanza hapa hatuna ngangana.
sasa zama saloni yakosei bwana.
Mchane vizuri, mchane vizuri. Wewe tulia na yeye. Jamani.
Shughuli taratibu. Maana mama ngwe.
Shoga yangu. Naona unapendeza shoga yangu. Yaani unapendeza. Tofauti na ulivyokuja yani sasa hivi unyama sana.
Ndio maana nakuwa mjini.
Ndio mjini hapa sasa. Mjini lazima ubadilike, yani unakuwa tofauti na watu kimjini mjini. Yaani ikiwezekana kila wiki njoo usuke, yani upendeze.
Haina shida, sasa jana nusuka hadi nyumbani. Haisemi na ubaridi baridi.
Acha ushamba unaona shamba. Ui, Mambo ya mjini, mambo ya mjini.
Kwa hiyo ukija hapa ndo unasimama siku nzima.
Shoga yangu, kutwa mpaka Mdegela.
Kwa shoga yangu hapo unafanya.
Nakimbiaga. Kwani tumesema kama unavyotaka kwamba hapa mbele sababu yetu ile ile na wewe nawe. Shauri.
Ya jamani.
Jamani kitu gani?
Kwani si tulielewana?
Uchiane kubadilika. Oh, 2000, 2000 nywele kama hizi.
Sasa unasuka nini hapo tumbo?
Dread ya kawaida.
Umeamua kuifuata chai huku huku.
Sasa hivi nalinga kwa sababu nilikuwa nikija peke yangu hapo nakaa nakosa hata nianzie wapi. Si unajua mimi mvivu wa kupika.
Nimeamka nimeangalia huko sijaona chama, maduka bado yamefungwa. Unachelewa kufungua hivi. Si watu wanasema Dar es Salaam watu hawalali. Mbona maduka huwa hayafunguliwi asubuhi?
Huko kwa kishua wanaita Mbezi analog. Lakini bado watu wanaishi standard. Kwa huko Manzese Mbagala ndo uchanganyikeni mpaka saa 8 usiku mtu ndo anatenga maharage.
Na huko sio wanapeta Manzese sijui wapi.
Huko Manzese huko ndo pamba zinapatikana, vitu gani kila kitu.
Natamani nipajue.
Nitakupeleka usijali.
Haya, lakini mwenyewe hata kunisifia nimependeza eh.
Kwa kweli umependeza sana. Yaani amekupatia.
Nimekaa hapa kaniletea nguo. Yaani kikweli nimempenda. Amenibadilisha kwa kiasi fulani.
Kweli nimeona umependeza kweli. Hayo shilingi ngapi?
Mbona sasa siwaelewi? Yeye mwenyewe kasema wewe ndio unaijua.
Ah, mimi nimwambia tu dada yangu nataka apendeze.
Kwa hiyo bado hujampa hela yake.
Hey, mimi nadhani hawezi kunidai.
Mimi hajaniambia, maana nimwambia shilingi ngapi, niambie nilimwambia akasema, "Eh, wewe nishakusuka mimi nitamalizana naye." Nikasema, hawa nyinyi majirani nimewakuta. Ngoja nifanye nini?
Keki.
Ninyamaze. Sasa nataka unauliza shilingi ngapi? Maana sasa siwaelewi.
Kiukweli ni binti ambaye tunaishi vizuri sana. Hata kipindi nilivyoondoka huko nimwachia majukumu ya hapa kwamba bana niangalizie nyumba. Nimekuta kila sehemu vyombo, kila kitu kiko safi. Umeona? Kwa ni dada fulani ambaye hana matatizo.
Kaniambia ana bonge la saluni. Sasa hivi nataka unipeleke saluni kwake. Maana hivi tu kanisuka hivi. Yaani nimependa basi. Sasa nataka nikaone huko anakufanyia shughuli zake, niwaone wateja wake. Kiukweli nimeupenda ukarimu wake, amenifurahisha kwa kweli. Kwa hiyo nataka mimi unipeleke saluni kwake nipajue. Yaani hivyo.
Sawa, sasa wewe ndio unalala naye. Mimi siwezi kuambia nimeshawahi kufika saloni kwake. Mimi naongea naye, tunaongea mambo mengi lakini sijawahi kufika saloni kwake. Ila wewe kwa kuwa sasa mnalala, mnapiga story, mwambie kesho twende wote saluni. Anaweza kaka kufundisha pia na wewe ukawa unasuka.
Hivi vidole vishazoea kukulima, sijui kumenya miogo, au kushika nywele za watu wapi na wapi. Tamsuka nywele za kule za kwetu sijui wanaita nini? Mwiba samaki, sijui watu wako wanaujua mwiba samaki. Wewe mwenyewe mwiba samaki unaujua?
Sijui.
Sasa.
Wow, kipenzi changu tunanipenda yani. Usinikimbie. Mimi mbona ni mtu mwema sana. Huyu ndio mke wangu na nitakutembeza nyumba nzima. Upo kwa mume wako ambaye ni mimi, na wewe ndio mke wangu, si ndio? Kwa kuwa umechoka, itabidi nikuachie hita pale bafuni upate maji ya moto, maji mazuri, au nikuandalie maji ni marashi kwenye jacuzzi. Umalize kuoga, unukie, jipulizie na utuli, ukitulia aka penzi changu, my love. Ukishamaliza kuoga baby, na kuchukua tunaenda kula. Sasa hivi inabidi nikakuandalia chakula. Sijui utakuwa unapenda kula chakula cha aina gani? Ah, nimekumbuka.
Tutaanza kunywa supu baby. Supu nzuri kabisa. Pale kwenye fridge kuna kuku mzuri, kuku wa kienyeji tamu, nitakutengenezea vizuri tule. Au nikuandalie makange. Kuna makange ya kanga. Ushawahi kula makange ya kanga? Leo utafurahi basi, naenda kutengenezea makange vizuri ya kanga. Basi muda huu baby, nyanyuka kaoge. Mimi hapa ngoja nikakuandalia chakula. Alafu tutajumuika mezani tukapate chakula. Sawa baby? Nakuja.
Ooh, ah, lolo vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi vita, ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi vita, oh, lo, oh vita, vita ya mapenzi vita, huyu na yule amemkuta, ona vita ya mapenzi vita.